Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Toka Zamani TV? Karibu sana kwenye Toka Zamani TV bwana. Hii ni Extra 8 na hii ni moja kubwa ya siku hii ya leo bwana, ikiwa leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 3 2023 ama vipi bwana, kumekuwa na gumzo sana sana sana. Hii ni kuhusiana na ziara ambayo inakwenda kufanywa na makamu wa rais wa kwanza wa kike kutokea pale Marekani, Kamala Harris. Bwana, kutokana na ujio huo kuna mambo mengi sana yalikuwa yakiendelea, lakini moja kubwa nataka nikuletee hii bwana. Bwana Kamala Harris ametoa muziki ambayo anaipenda sana kuisikiliza kutokea pale Ghana, lakini pia hapa nyumbani nchini Tanzania TZ. Na hii bwana ndio kitu ambacho kimeleta headline tofauti tofauti na watu wamekuwa na maoni tofauti. Kama unaweza kusikia hapo chini ngoma kutoka kwake bidada wa kuitwa Zuchu na ngoma yake Utaniua. Bwana Zuchu ni mwanamke pekee ambaye bwana ametajwa kwenye watu pendwa ama wanamuziki pendwa na Kamala Harris, huyu bwana makamu wa rais kutokea pale nchini Marekani. Ni mwanamke pekee ambaye yupo kwenye chati hizo. Lakini pia watu wamekuwa na maswali mengi sana wakijiuliza, kwa sababu bwana katika ile listi ya wale wanamuziki ambao wametajwa bwana, cha kushangaza ni kwamba Mfalme Simba Diamond Platnumz hayupo kwenye listi hiyo. Watu wamekuwa na maswali mengi sana vichwani wakijiuliza ni kwamba je, ni kwamba mwanamama Kamala huyu hamjui Diamond, hajawahi kumsikiliza Diamond ama avutiwe na staili ya nyimbo kutoka kwake mkali huyu wa kuitwa Simba Diamond Platnumz. Sasa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye ametoa orodha ya nyimbo za wasanii anazozikubali zaidi kutoka nchi anazozitembelea barani Afrika, ambapo amewasili kwa ajili ya ziara ya kikazi. Bwana Bi Kamala ameachia orodha ya nyimbo 25 kupitia mtandao wa kusambaza muziki wa Spotify, ambapo ametengeneza playlist aliyoipa jina la Safari Zangu Ghana, Tanzania na Zambia. Bwana, kwenye orodha hiyo wasanii wa Tanzania waliotajwa ni pamoja na Harmonize na ngoma yake ya Single Again, lakini pia Juma Jux akiwa na ngoma yake ya Kisi, Official Zuchu Utaniua, lakini pia Official Alikiba Mahaba, bila kumsahau Jay Melody na ngoma yake ya Sawa, lakini pia Mkali Mbosso na ngoma yake ya Shetani, lakini pia Platform akiwa na nyimbo yake ya Fall, bila kumsahau Darasa Nobody, na wa mwisho ambaye ametajwa katika orodha ya mwanamama huyu makamu wa rais Bi Kamala Harris ni Marioo na ngoma yake ya Lonely. Bwana, hizo ndo nyimbo ambazo zimetajwa na wasanii ambao wametajwa kwamba wanakubalika zaidi na makamu huyu wa rais Kamala Harris. Sasa watu wanajiuliza maswali mengi sana. Watu walitegemea labda Simba Diamond Platnumz angekuwa hapo namba 1 katika chati hizo, lakini cha kushangaza ni kwamba bwana Diamond Platnumz Simba hayupo, lakini pia Zuchu amekuwa ni mwanadada pekee ambayo yupo kwenye listi hiyo. Bwana, hii ni moja kubwa ndani ya Extra 8 ya Toka Zamani TV. Mimi naitwa Mbondei wa Kusini Nuru Hiza. Shukrani sana, lakini nakukumbusha tu kwamba usisahau kulike, lakini pia kuanza kusubscribe katika YouTube channel yetu Toka Zamani, lakini pia kuanza kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii, nikuzungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter ama nini. Mimi naitwa Mbondei wa Kusini, pale kwenye Instagram utanipata kama Mbondei wa Kusini. Shukrani sana kwa sasa.